Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Point number one, Mr. Speaker. Hii kitu imefanyika ya Ojwang ni kitu mbaya sana. Lakini maneno ya Ojwang, Mr. Speaker, nataka kuongelea kama mtu mwenye amewahi ingia cell na mtu mwenye amewahi fika pale Inda. Kwa hivyo nataka kuongea ile tu ya inajua. Kwa hivyo nataka kuongea, oya, unapea kelele. Nataka kuongea kama mwenye amewahi lala cell na nataka kuongea kama mwenye amewahi fika pale Inda. Hiyo tu ndio experience yenye niko nayo. Kitu ya kwanza inataka kuambia Wakenya. Kitu ya kwanza inataka kuambia Wakenya. Huyu kijana amekufa uchungu sana. Wakenya wote hakuna mwenye hajasikia huyu uchungu. Na hii ni kitu ambayo imeboa Wakenya wote. Kila Mkenya ako na hasira. Na mimi hii mambo ya kifo ya huyu kijana kutokea juzi sikuwa nataka kuongelea. Juu bado sikuwa nimejua hii maneno iko namna gani. Lakini kufikia leo nimesoma body language ya wale masenators na watu wa gani, na nimewatch TV Citizen. Nimeshajua venye hii kitu inaendelea. Mr. Speaker, nataka niwaambie kitu moja. Nataka niseme kitu moja. Hii Kenya kama kuna mwenye amewahi shikwa hapa, kama kuna mwenye amewahi shikwa hapa, ukafika police post pale, ama ukapelekwa Inda, inafaa ujue kwa hii kesi ya Ojwang ni nani inafaa tuanze nayo, ni nani sahi inafaa tuwe tunaongelea kwa maneno yake. Mr. Speaker, kulingana na maneno yangu, kulingana kujua kwangu, mtu mwenye sahi angekuwa ameangishwa pale town kwa Tom Mboya Street pale amekaa hivi, kila mtu mwenye anaenda tao anachapa viboko mbili akienda kwa gari, ni watu wawili hii Kenya. OCS wa Central Police Station na polisi mwenye alikuwa kwa OB wa hapo hiyo masaa, kama umewahi shikwa. Kwa sababu Mr. Speaker, hata we mwenyewe nataka nikuambie, sasa shika mwizi hapa, mwizi amekuibia nyumba yako yote, na umshike na hizo vitu red handed, na umpige damu imtoke, huwezi ingiza pale. Utaambiwa peleka nini kwanza? Peleka hospitali kwanza. Unasikia Mr. Speaker? Kwa hivyo mtu mwenye anafaa sahihi awe ameangishwa tao, kila mtu anachapa viboko mbili, na unamchapa ukimuuliza nani ameua Ojwang, ni watu wawili Kenya mzima. OCS wa hapo na polisi mwenye alikuwa kwa OB. Polisi mwenye alikuwa kwa OB alikubali mtu mwenye ashapigwa hivyo aingizwe hapo ndani aje, kwa sababu hiyo kesi yeye ningemshika. Na OCS wa hapo, kama huyu mtu alikuwa ashapigwa hivi, mbona haku advise hao watu pelekeni huyu mtu hospitali kwanza? Huyu mtu mimi kulingana vile naona huyu mtu, kwa sababu mimi najua sheria venye inafanyika hapa Kenya, huyu mtu ni kama aliingizwa police station pale ndani kwa cell, magunzu wakatoka nje wakakuja kumpiga pale ndani, kwa sababu ingekuwa ni hao mapolisi wa barabara wenye walimshika, huwezi toka na mtu Homa Bay ukikuja ukipiga ngumi moja moja kuja kufia Nairobi, wangemuua na huko. Kwa hivyo tuangalie wale mapolisi wale walimtoa huko ni mapolisi jina yao ni wakina nani? Mimi nimeangalia Citizen, mapolisi wenye walitoa Ojwang huko Homa Bay kufika huku ni Rotich, Kiprono, lakini kufika hapa Nairobi Ojwang akaangua kwa mkono ya Wamuthoni, wa Moshomba, Wanderito. Nawaambia ukweli, wenye wameshika huyu kijana huko ni Wakalenjin, na wakamleta hao wakafanya duty yao vizuri sana, wakamleta mpaka Central Police Station kuhandover. Amehandover kwa nani? James Mwangi. James Mwangi akapea nani? Kariuki. Kariuki akapea nani? Mwaura. Mwaura akapea nani? Wamuchomba. Hapo hapo sasa ndio kijana wetu anakufia. Na kuna kitu moja nataka kuambia Wakenya. Hata hao mapolisi wenye mnaonanga wako hapa police station, kuna wengine wenye wanatumika wako pale ndani na wanasupport opposition. Kuna wenye wako hapo ndani kwa polisi na wanasupport opposition. Kwa hivyo mimi kinaweza ambia Wakenya, Kitu inaweza ambia Ruto, mapolisi wote wanyang'anywe bunduki, polisi wapewe vijiti ama pipe ya maji ama rungu. Na ukiwacha hiyo, mtu wa pili mwenye nafaa tudili nayo hii Kenya, Mr. Speaker, opposition leader wa hii Kenya amelala. Sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga, wakati ulikuwa opposition leader, hakuna kifo kama hii ilikuwa inatokea. Hakukuwa na kifo kama hii. Wakati tumewacha tu opposition kidogo tunapumzika, mwenye anaingia kwa opposition ni watu wajinga sana. Wakati Uhuru Kenyatta, wakati watu walikuwa wanakufa River Yala, Raila hakuwa opposition, Raila alikuwa kwa handshake. Sahi kwa Ruto ni mkate nusu, broad base. Sahi tena watu wanakufa. Inamaanisha Gachagua hajui kazi yake. Na kama Gachagua hajui kazi yako, tuwachie kazi yetu tunarudi. Umejua si watu wa opposition, hiyo opposition huwa tumeshika sana. Mpaka ukiguza tu Raila, utusi Raila, kesho yake tuko kwa barabara na masufuria na mwiko. Tuko kwa maandamano. Na hiyo opposition inakuanga debe tupu. Hakuna mwenye alipo kwa opposition. Na saa hii sasa Ruto ametupea vitu. Raila shika hii, nani shika hii, nani shika hii. Alafu mtu anasema ati Ruto ataenda term moja. My friend, nataka niwaambie hivi. Kama ile opposition ndio huwa tunalinda na mawe na inaanga kitu. Saa hii yenye tumepewa mpaka pesa ya gandamia inalala Siaya. Pesa ya jaba inalala Siaya. Stima inamulika mpaka ndani ya mahindi. Alafu mtu anasema ati hii tunanyang'anywa. My friend, nataka kusema hivi. Opposition leader wa Kenya ajui kazi yake. Huyo mtu kwanza mimi ningeomba opposition leader wa Kenya nani anyang'anywe? Rigathi Gachagua anyang'anywe. Mimi niliwaambia opposition leader haifai mtu muoga aingie. Kwa sababu hata si wakati tulikuwa kwa opposition, tulikuwa kwa opposition strong, na unapata wenye tulikuwa nayo ni watu waoga. Unapata Raila Amolo Odinga ni opposition, lakini mwenye anamsaidia ni Kalonzo Musyoka. Sisi tunaenda maandamano ya kutoa Ruto, tunaenda town kutoa Ruto, Wakamba naye wanaandamana karibu na nyumba, wako Mombasa Road, wanang'oa nini expressway, mahali wakistuliwa tu hivi, kila Mkamba anaingia kwao. Sisi naye tuko hapa Nairobi, kutoka Nairobi hadi kwetu ni 3,000. Opposition haitaki watu wanyonge. Kwa hivyo mimi naweza ambia William Samoei Ruto, nyang'anya Rigathi Gachagua hiyo kiti ya opposition, rudishia Raila. Raila kuwa kwa opposition na Raila kuwa kwa broad base. Kama Raila kama opposition analipwa, Raila alipwe. Kama anapewa gari, apewe gari ya opposition, apewe gari ya broad base. Raila kuwe na gari mbili, kwa sababu huyu mtu wa opposition ameshindwa na kazi yake.